Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Here it's Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya story ya town. Ibana, katika meza ya stories ya town siku hii ya leo, kama ni kweli star wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul ama Diamond anatumia vidonge vya kutunisha misuli kama inavyodaiwa na vyanzo vya karibu naye, basi yu hatarini kufa. Chanzo makini sana kililiambia gazeti la Amani kuwa mwanamuziki huyo amekuwa akitumia dawa hizo za kutunisha misuli zinazojulikana kwa jina la doping kwa muda mrefu sasa. Kiliendelea kueleza kuwa Diamond kutumia kwake dawa hizo ndio maana mwili wake unaonekana kujengeka na kuwa na misuli inayotanuka, licha ya kwamba wakati mwingine huwa anaonekana kukonda sana na kuwa na muonekano fulani hivi wa tofauti. Na mnukuu alisema kwamba Diamond anatumia dawa za kutanua misuli na akiacha kuzitumia ndio anaonekana kama vile amekonda sana na anaonekana kuwa na muonekano kama teja. Yaani ameshazoea hizo dawa kwa kiwango ambacho akizikosa tu basi kwa wiki moja hivi zinamfanya kupungua mwili. Chanzo cha karibu sana na Diamond Platnumz akilitupa habari hii hapo. Lakini mara baada ya kupata habari hizo tulimtafuta meneja Diamond Platnumz Babu Tale mwenyewe athibitishe kuhusiana na ishu hii hapa. Lakini yeye bwana alifunguka kwamba sio kweli msanii wake anatumia vidonge bali anafanya mazoezi ya nguvu. Alicheka sana Babu Tale afu akasema kwamba jamani, leo tena mmekuja na hili. Diamond asili yake ni mwembamba, asipofanya mazoezi ndio anakuwa mwembamba zaidi, lakini akifanya mazoezi anatanuka kama anavyoonekanaga. Akasema sio kweli kwamba akionekana kutanuka anakuwa ametumia dawa. Kwa mfano, mwaka huu toka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita hakufanya mazoezi kabisa, ndio maana alionekana kupungua. Unakumbuka tulipokwenda Marekani, huko alikuwa vizuri akifanya mazoezi ya kutosha na kuonekana muonekano wake ukawa ndio huo wa kutanuka. Kwa asipofanya mazoezi kwa muda kidogo anaonekana kupungua. Babu Tale alikanusha issue ya Diamond kujihusisha na doping. Lakini tuliamua kumvutia waya daktari ambaye alizungumza na gazeti la Amani, anaitwa Daktari Godfrey Chale kutoka katika hospitali ya Temeke. Yeye alieleza kuwa dawa hizi za kutunisha misuli sio nzuri, kwani zina madhara makubwa kwa mtumiaji, japokuwa vijana wengi siku hizi wamekuwa wakizitumia. Daktari huyo alieleza kuwa madhara yatokanayo na utumiaji wa vidonge hivyo ni pamoja na madhara ya moyo, ini na figo kuharibika, wanaume kuwa na matiti kama wanawake, shinikizo la damu, saratani na magonjwa mengine mengi sana nyemelezi yanakuwa yanamkuta kijana huyu ambaye anakuwa akitumia doping ama dawa ambazo zinatanua misuli. Hata hivyo, daktari huyo aliwataka vijana kuachana na matumizi ya vidonge na kuwa wanataka kuwa na mwili na misuli inayotanuka, basi wafanye mazoezi ambayo hayana madhara yoyote katika mwili wa binadamu. Na mwakana akasema kwamba kama ni kweli Diamond atakuwa anatumia dawa hizo atakuwa anajihatarishia maisha yake, hasa kutokana na kazi yake. Anaweza kufa ghafla hata jukwaani. Na mshauri asitumie hizo dawa, afanye mazoezi, pumzi anayoitaka na kutanuka mwili ataipata bila matumizi ya dawa hizo. Lakini kwa upande wa wadadisi wanaeleza kuwa wanaume au vijana wengi wamekuwa wakitumia vidonge hivi kwa ajili ya kuwa na muonekano wa kitanashati, kwani inadaiwa wanawake wengi wanapenda wanaume wenye muonekano. Licha ya hilo, pia wapo vijana wengine wanaumia kwa ajili ya kazi wanazozifanya kama ubouncer, wanamichezo, wanamuziki, ili kuwasaidia wasiishiwe na pumzi. So kwa ushauri tu aloutoa Dr. Chale kwamba kwa vijana wote ambao wanatumia doping kwa ajili ya kutanua misuli ama kuwa na muonekano fulani hivyo mvuto, it's better wakaingia gym tu na kufanya mazoezi, kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana. I given Mashishanga, lakini nikukumbushe tu kwa info updates na story kali kama hizi, don't forget subscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, huko tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android ama iOS, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupokea habari mbalimbali Zinaruka kupitia Global TV na Global Publishers kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Shukrani pia kwa Vodacom ambao kwa sasa wana ofa nyingi sana ambazo zinatoka Vodacom. Kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli unakuwa unapata huduma zote za Voda kupitia M-Pesa na unakuwa unajipatia nafasi kubwa sana ya kushinda gari ama pesa ambazo zinatoka kila siku. Lakini pia kwa vifurushi vizuri kabisa ambavyo vinakupatia dakika nyingi za kutosha kupeluzi Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, na hapo utakuwa unapata vifurushi vya kutosha kabisa vya wiki, vya mwezi. Unajichagulia kifurushi chochote ambacho unakitaka kupitia Vodacom. Kweli Vodacom yajayo yanafurahisha. What next? Wewe endelea kutumia mtandao wa Vodacom, utaendelea kuenjoy zaidi. Kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada, ni kusihi tu mtazamaji wa Global TV, stay watch Global TV.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.